Siku ya Ijumaa, siku njema ambapo mtazamaji wangu, ndugu zangu, dada zangu, ninawakaribisha katika hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mungu Pst Emmanuel Ndambuki akaendelea na kutunyunyizia hizo baraka na tukaweze kuanza siku tukiwa tumebarikiwa. Karibu tubarikiwe kwa pamoja.
Ninakusalimu mara tena asubuhi ya leo. Ni Ijumaa njema ambayo Bwana ametubariki nayo, nikijua ya kwamba wiki hii yote kuanzia siku ya Jumaa tatu umekuwa ukibarikiwa neno la Bwana. Matumaini yangu hata leo neno la Bwana litakubariki na nitaweza kukuinua zaidi katika imani yako. Na tuombe ni kwa ajili ya neno la Bwana. Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu, tunakushukuru asubuhi ya leo, Ijumaa njema ambayo Bwana umekuwa baraka kwetu. Umetupa uhai, umetupa afya njema, umetupa nguvu. Bwana, naomba wakati huu tunapoenda kushiriki neno lako pamoja na mtu mtazamaji mpendwa, Bwana ninaomba ili ukaweze neno lako likaweze kuwa baraka kwetu na ukaweze kutuinua, ukaweze kutembea nasi mpaka mwisho. Bwana nikushukuru na pia kuliinua jina lako. Nitie nguvu, niwezeshe Bwana ili nikanene jinsi unavyotaka. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tuomba na takushukuru. Amina. Neno la Bwana tutalisoma katika kitabu cha Marko Mtakatifu, Marko Mtakatifu kifungu cha 4, Marko Mtakatifu kifungu cha 4 mstari wa 35 tutafika mstari wa 41. Marko 4:35 mstari wa 40, 33 tufike mstari wa 41. Neno la Bwana lasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tufuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika sheti, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa wawoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari umtii? Lengo letu la siku ya leo tutaloenda kulinenea ni kwamba usikubali kuzama. Usikubali kuzama. Ukiangalia katika maandiko ambayo tumesoma siku ya leo, Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi wake, na katika ile safari yao, kwa maana walikuwa wanatembea juu ya bahari. Ilikuwa wakati wa jioni, walikuwa wanataka kuvuka ng'ambo ile ingine baada ya Yesu Kristo kunena na makutano. Walikuwa wanataka kuvuka ng'ambo ingine, na tunaambiwa ya kwamba wakaingia katika chombo ili wakaweze kusafiri ng'ambo ile ingine. Na katika harakati ama katika safari yao ya kuvuka ng'ambo ile ingine, Biblia imesema ya kwamba kukawa na dhoruba kuu katika bahari. Huo ni mstari wa 37. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Nataka uone sasa safari imeanza, lakini wakiwa katika safari yao, dhoruba imetokea, mawimbi yametokea, na chombo kimeanza kupigwa na dhoruba. Na wanafunzi wa Yesu ndio hawa hapa, wameanza kutaabika, wameanza kuhangaika. Lakini Yesu Kristo alikuwa pale chini. Biblia imetuambia kwamba alikuwa huko chini ya sheti, chini ya chombo, amelala tu juu ya mto. Je, swali ni Yesu alikuwa anajua kwamba kuna kitu inaendelea? Ndio, Yesu alikuwa anajua. Lakini wanafunzi wake wakashangaa, wakashtuka. Biblia inatuambia kwamba walienda kumwamsha Yesu, wakamuuliza, ujali? Ujali kuona hata sisi tukiwa hapa tunaangamia? I can sense that the disciples hawakuwa wanajua whoever they are together in that katika chombo. Hawakujua kwamba wako na nani katika kile chombo. Hawakuwa wanaelewa. Na ndio sababu wanakimbia. Imani yao yote iko chini kabisa. Wako chini kabisa, imani yao imeenda chini kabisa. Na wakaanza kumlilia Yesu. Wakaanza kumlilia Yesu.
Wakaanza kumlilia Yesu. Biblia inatuambia kwamba Yesu alipoamka akakemea ule upepo, akakemea ile dhoruba, na Biblia inasema ya kwamba hata bahari ikamtii, upepo ukatulia, kukatulia kabisa. Na akawauliza wanafunzi, je, mbona mmekuwa na woga? Mbona imani yenu imeenda chini? Kwa nini Yesu anauliza hivi? Kwa maana ni kama kuwauliza kwamba amuelewe ni nani ambaye mko na yeye katika chombo. Ile imani yenu mnayokuwa ndani, mnayokuwa nayo nami imewaishia kabisa, mkaanza kuwa na woga, mkaanza kushtuka, mkaanza kuhisi ya kwamba ni kama tutazama. Hey, mpendwa mtazamaji, asubuhi ya leo nataka uelewe ya kwamba dhini ema ama lengo letu lilikuwa nasema kwamba tusikubali kuzama. Why? Let us not accept to sink. Refuse to sink. Because you understand and you know who you are together with. Unajua ya kwamba ni nani ambaye unayetembea na yeye katika safari yako ya wokovu. Unaelewa ni nani ambaye unayetembea na yeye katika safari yako. Ninajua ya kwamba sisi kama Wakristo, sisi kama watumishi wa Mungu, katika haya maisha, katika safari hii ya wokovu, tunakumbana na changamoto. But sometimes we feel that we are alone. Sometimes we forget that our God is closer, is nearer unto us. But our faith goes down. Kama vile hawa wanafunzi wake yao ilienda chini kabisa na wakaanza kuwa na woga, wanaona dhoruba. Nataka utazame katika maisha yako. Je, ni wakati gani ambao ushawaipitia katika dhoruba? Unaona mambo yamekuwa mazito katika maisha haya na unahitaji Yesu Kristo awe karibu nawe. And then as a Christian, as you claim that you love God, and you claim that you love God and God knows you better, and that you are the child of God, bado umeanza kuishiwa na imani, umeingiwa na woga, unaanza kusema nisaidiwe na nani? Nitaangamia. Na kuambia ya kwamba mtumishi wa Bwana, usikubali kuzama, usikubali kuanguka katika imani, usikubali kuanguka katika wokovu, kwa maana aliye karibu na wewe hawezi shindwa na maisha yako, ataweza kushindwa na hali yako, ataweza kushindwa na mambo ambayo unayapitia. Ni Mungu ambaye anatuliza bahari. Ili neno la Bwana inanitia nguvu sana. Wanasema ya kwamba if the nature can hear the voice of God, kama upepo na dhoruba zinaweza kutii sauti ya Bwana, je, ni ile shida ambayo inayopitia? I'm telling you it is possible. Ile shida ambayo unayopitia, yale mateso, zile changamoto unazozipitia, huenda ni changamoto za familia, huenda ni changamoto za ndoa, huenda ni changamoto pale kazini. I want to tell you that you have a strong God. You have a God who is closer to you. It is only you to say, Lord, I know you are closer to me, and I cannot fear because you are closer to me. Don't refuse to sink. Wengine wakikumbana changamoto za familia, unaona mtu anaomba talaka. Mtu akikumbana na changamoto za kitu kama katika kazi, anasema kwamba nitaacha hii kazi. I'm telling you it is not that way. Mambo ni tofauti. Elewa ya kwamba kama wewe ni Mkristo, kunaye aliye karibu na wewe. Mbona uwe na woga? Mbona upungukiwe na imani yako? Mbona uwe uhisi ya kwamba uko peke yako? I want to remind you today that God is nearer, is nearer and nearer to you. And he has the power to command everything because he is the creator of the human being and also the nature. And all nature and the human being can hear the voice of God. Neno la Bwana linatuambia kwamba now the crises of the life have often been compared to stormy seas. Mambo ambayo tunapitia haya maisha yanalinganishwa na yale mawimbi yalionekana katika ile bahari. Mambo ambayo tunayapitia katika haya maisha yanalinganishwa. Now we are encouraged, tunatiwa nguvu. They come upon us whether we like it not. I'm telling you, lazima mawimbi, dhoruba, lazima ukumbane na changamoto katika maisha, lakini usiwe na hofu. They will make you fear.
They will terrify you. Utahisi ya kwamba ni kama niko peke yangu, ni kama nimeachwa. They will knock you down. But I want to tell you, there is God who is closer to you. Kuna Mungu ambaye karibu nawe. They will threaten you. Zitakusonga. Lakini kuna Mungu ambaye will stabilize you. He is your security. Atakulinda, atakuzingira na nguvu zake. Ni Mungu ambaye ako upande wetu. Tusiogope. Mbali, tusikubali kuzama. Usikubali kushindwa na haya maisha. Jitie nguvu katika Bwana. Na hakika ninajua ya kwamba Mungu ataweza kukupigania. Mawimbi ya maisha, mawimbi yakija hata yakiwa ya kiasi namna gani, mtumainie Bwana peke yake, kwa maana ndiye mtuliza bahari, ndiye mtuliza mawingu na mtuliza hata dhoruba, na ataweza kutuliza kila hali ambayo ni ngumu katika maisha yako, na utaweza kushinda. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru mara tena ni kwa ajili ya neno lako. Ni kweli ya kwamba katika haya maisha sisi kama Wakristo tunapitia katika changamoto nyingi sana. Tunaona hata mambo kama mawimbi, tunajaribiwa, mengine yanakuja yanatupiga kutuangusha, lakini Bwana tuko na imani nawe. Kama vile tumeshawishiwa na neno lako siku ya leo, tusikubali kuzama. Bwana, tunaomba kwa maana uko karibu nasi, tushike mkono, tembea nasi katika safari hii ya wokovu, tukaone ushindi na sifa zote na utukufu zikaweze kuwa upande wako. Asante Bwana kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa maana utaenenda pamoja nasi katika hii safari, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. May God bless you. Thank you.
Usikubali kuzama, maana wanafunzi walipoona ya kwamba wanaendelea na kuzama, walipoona ya kwamba mawimbi yamekuwa mengi, waliweza kumwendea Yesu wakaanza kumwamsha. Ninakusihi tu kama vile ambavyo tumeweza kufundishwa, ili tukaweze kuendelea na kuliitia jina lake Yesu, tukaweze kuliitia jina lake mara kwa mara, siku baada ya nyingine, na tutaweza kuona majibu mema. Tutaweza kuendelea na kupokea nguvu mpya za kuweza kupambana na yale mawimbi ambayo unaweza kuwa unakumbana nayo, ama unaweza kuwa ama ni zile changamoto ambazo unaweza kuwa umepatana nazo. Ukiliitia jina lake Yesu Kristo, utaweza kuona majibu yaliyo mema. Usikubali kuzama, maana swali ni utazama namna gani? Na Yesu Kristo yuko tayari ili akaweze kukusaidia, akaweze kuwa wa msaada kwako. Endelea na kumtumainia, kumwaminia na usikubali kuzama. Yesu Kristo yupo, ni kwa sababu yako, ni kwa sababu yangu. Kwa wale ndugu zetu ambao huwa mnaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, ninawatakia ibada njema. Mungu awabariki na Mungu awakumbuke na awaonee mema yake. Na wa mtazamaji mwingine mahali ambapo utashinda ukiwa, Mungu akutangulie, Mungu na akulinde, na Mungu akaweze kuyajibu hata maombi yako. Shalom.